Ili tuweze kuondoa changamoto ulizokutana nazo.
Maswali?
Naam.
Maswali mi sina, mkuu.
Manake market structure umeielewa yote, sio?
Ndiyo, nimeelewa kabisa.
Oh,
Ndiyo, mkuu wangu.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Sasa kama umeielewa market structure, takupitisha kwenye entry type namba moja, lakini zaidi utaona formation, lakini pia baada ya hapo nitakutumia na video za entries nyingine hapa, hizi tatu zote uende ukajifunze,
Ndiyo mkuu.
ili tutakapokutana wakati mwingine tunaona sehemu gani hapo tunaendelea. Sawa.
Ndiyo.
Okay, so tuanze na entry module namba moja ambayo ni formations. Sasa formations hizi ni tunazitumia kama ni basic entry, na hii tunadili moja kwa moja na minor structures. Najua umeshasoma market structure, unaelewa naposema minor structure, major structure, you know what I talking about.
Ndiyo.
Kwa hiyo minor structure hapa ni zile structures zinazopatikana ndani, na hizi pia ndo tutakazoziita formation, tutazitumia kama formation. Sasa remember kwenye ile video ya areas of liquidity tulipokuwa tunazidefine areas of liquidity na kuziangalia types zake, kuna moja ya type tulisema kwamba areas of liquidity zinapatikana sehemu ambazo zinakuwa na highs and lows. Kwa hiyo maana yake between areas between highs and lows, hiyo ni area of liquidity. Kwa hiyo sasa, kumbe hata hizi minor structure kwa kuwa pia zina highs and lows ndani yake, hizi pia zinaweza zikawa ni area of liquidity. Sasa kuna tofauti kati ya area of liquidity na entry.
Ndiyo.
Tunasema hii ni entry, tunasema hii ni entry endapo kwanza kabisa itakuwa na low risk, yani iwe na risk ndogo, lakini iwe katika lower time frame. Hiyo ndo tunasema ipo kwenye entry, yani tutaitumia kama entry, lakini tutaitumia kama area of liquidity endapo tutaiona hii ipo kwenye higher time frame, yani time frame kubwa, na hizo ziwe zimetupa high, very high risk, yani risk inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo huwezi ukasema formation ya daily time frame ukaitumia kama entry moja kwa moja, itakuwa ni
Higher risk.
itakuwa inakupa riski kubwa sana, kitu ambacho tunatakiwa tukiavoid sana sana.
Ndiyo. Ndiyo, mkuu.
So hicho ni kitu cha kukizingatia. Sasa basi, tunazo types of formation, tunazo aina za formation. Hizo types zimegawanyika katika sehemu tatu. Ya kwanza tunasema ni inside formation. Hizi ni formation zinazopatikana ndani ya major structure. Kwa hiyo unapokutana na major structure imetengenezwa na ndani yake kuna inside formation, basi ile inside formation itatumika kama entry.
Itatumika kama entry.
Ndio, ndio.
Lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba sometimes market inaweza ikakuofa formation nyingi. Sasa kitu cha kufanya hapa ni kwamba kwanza unatakiwa kuzingatia ile formation ya kwanza kutengenezwa, hiyo ndio ya kwanza kukizingatia. Lakini endapo hii formation inakuwa labda imekuwa consumed kama hivi, hapo utaachana nayo hiyo, utaenda formation inayofuata. Kama na yenyewe imekuwa consumed, utaachana nayo, utaenda inayofuata. Ila tunaangalia kwamba imeconsumed kwa kupima kwa kutumia ile Fibonacci, kwa kuangalia kama ile formation imekuwa consumed 50% ya ile formation. Kama ile formation imetumika 50% basi ndio imetumika, lakini kama imetumika lakini sio 50%, bado inakuwa na nguvu ya kurejelewa tena kama entry.
Ndio mkuu, lakini mkuu, na swali kuhusu hiyo Fibonacci hakuelezea kwenye hiyo video ya indicator.
Fibonacci nitakuelezea hapo basi.
Ndio mkuu.
Ya pili sasa tunaiita ni outside formation. Hii ni formation inayopatikana nje ya structure. Yaani unakuta baada ya break of structure ndio inatengenezwa hicho kiformation hapo. Kwa hii tutaweza kuitumia pia kama entry. Lakini kitu cha kuzingatia sasa kwenye outside formation huwa tuna kitu ambacho huwa kinachanganya watu. Hii scenario unayoiona hapa ni tofauti kabisa na hii scenario hapa. Yaani hii break imetokea hapa na ikatengenezwa structure nyingine hivi. Hii na hii ni tofauti. Hii hapa imetengenezwa formation. Hii hapa imetengenezwa a new structure ambazo ndani yake pia kuna minor structure. Kwa hiyo hapa hauwezi ukaiterm hii kama outside formation. Hii ni structure mpya kabisa ambayo unatakiwa kuitreat kama structure. Ila hii huku ni outside formation ambayo unaweza ukasema ni unaweza ukaitumia kama outside ama kama entry.
Ndio.
Sawa. Lakini ya mwisho sasa, type ya mwisho tunasema ni FIF, yani formation inside a formation, formation inside a formation. Yani pale unapokutana na structure imetengeneza formation, lakini ndani yake kuna formation tena. Yani ngoja nichore vizuri. Yani umekutana na structure imetengeneza formation, lakini ndani ya hiyo formation kuna formation. Kwa kale tunakaita ni FIF na tunaweza kukatumia pia kama entry point. Kwa hiyo hii pia ni moja ya type ambayo ina nguvu sana na ikitokea huwa inatoa matokeo mazuri sana.
Ndio.
So twende tukaangalie baadhi ya mifano hapa ambayo itakuwa ni elekezi. Tutaangalia kwenye hii PDF, lakini pia nitakupitisha kwenye chart ni kuoneshe baadhi ya entry nilizochukua kwa hii module and then tutaona mambo yatakavyokuwa. So mfano namba 1 ni huu hapa ambapo tunaona market imetutengenezea structure hapa juu na ilivyovunja hapo ilituachia formation mbalimbali. Hii ikawa imekuwa consumed tayari, lakini hii hapa ilikuwa bado haijawa consumed, lakini ndani yake kulikuwa na inside formation tena. Kwa hiyo maana yake hii ni FIF.
Ndio.
Kwa market ilikuja ikatest mule and then tukapata hiyo entry hapo.
Mfano wa pili huu hapo. Market ilitengeneza shift pale juu, transition, na ikatuachia formation mbalimbali. Hii hapo ya kwanza na hiyo hapo ya pili, lakini hii ya pili angalia vizuri hapa, hii ya pili hapo ilikuwa imeacha kitu kinaitwa FIF. Kama ukizoom vizuri unaona kwamba ndani yake kulikuwa na hichi kiformation hapa. Sasa hichi kikawa tested mara ya kwanza, tukapata hiyo entry. Baadaye market ikarudi tena kutest sasa ile formation yetu ya kwanza iliyotengenezwa, ndo tukapata hiyo big move.
Ndio.
Aha. Ya pili, mfano mwingine huu hapa, tukapata transition hapa chini, tukatengenezewa formation mbalimbali humo, lakini hii ya kwanza ndo tunatakiwa tuanze kuiconsider. Lakini angalia, ilikuwa consumed mara ya kwanza, lakini sio 50%. Kwa nini? Kwa sababu ukimeasure hii formation kwa kutumia Fibonacci kutoka kwenye validation to invalidation, unapata kwamba hii formation haikuwa consumed 50%. Kwa hiyo ndo maana market ikazunguka we, lakini baadaye ilipokuja tena pale ika consume, tukaweza kupata hiyo sell entry.
Ndio.
Lakini namna ya kumark formation hapa natakiwa nikuelekeze. Iko hivi. Kwenye hapa tunapata ni validation, hapa ni invalidation, hapa ni validation, hapa ni invalidation. Kwa kwenye validation siku zote tuna mark kwenye body za candle, body za candle, body za candle zilizotengenezwa. Unaona kama hapa nilivyo mark mimi kwenye body na sio kwenye wicks.
Ndio.
Na kwenye validation tuna mark wick ya mwisho kwenye zile candle mbili zinazotengenezwa, wick ya mwisho pale ndio tunayo mark kama stop loss yako. Kwa hiyo elewa hicho kitu hapo.
Ndio mkuu.
Mfano mwingine huu hapo, tunaona market ikatengeneza shift hapa chini ikatuachia inside formation, ndio hiyo hapo market kaja kutest hapo tukashuka, lakini tunaona tena ikaja hapa chini ikachukua hii formation hapa. Unaweza ukaniuliza swali kwamba okay, kwa nini market ilichukua hapo na sio huku chini, kuna hizi formation chini, lakini zilikuwa hazijawa tested nyingine. Sasa hii mfano uko umelandana na ile entries za zone flip, kwa hiyo kuna sababu hapo ambazo tutaenda kujifunza baadaye, lakini hii pia ilikuwa ni inside formation nzuri kabisa ambapo market imeichukua.
Ndio mkuu.
Yeah. So baada ya kuangalia hivyo mifano baadhi, nitakutumia hii video PDF ina mifano mingi tu, lakini twende tukaangalie kwenye chati baadhi ya entry ambazo nimechukua hii wiki kwa kutumia formation. So entry ya kwanza ilikuwa ni hii hapa. Entry ya kwanza kabisa kwenye wiki ilikuwa ni hii hapa kwenye Euro USD. Kulikuwa na formation hapa, lakini mwanzo kabisa kwenye 15 minutes tunaona hii shift hapa ilitokea transition na iliacha inside formation, lakini ukienda kurefine kwenye 3 minutes tunakutana na kiformation kidogo sana hapa chini ambacho ndicho kimekuwa tested, na hii entry ilikuwa ni very sniper entry. Hii hapo unaona hichi kiformation
Ndio mkuu.
Hicho ndo tulichokutumia kupata hii entry hapa na tukaweza kuipata hii trade nzuri kabisa. Lakini mfano mwingine ulikuwa kwenye GBP USD ambapo napo tuliweza kupata entry moja hapa. Market iliweza kutengeneza shift. Kumbuka kitu kimoja hapa sasa hivi ninakufundisha jinsi entry inavyoonekana, sawa eh?
Ndio mkuu.
Lakini namna tutakavyochukua entry hiyo ni phase nyingine kabisa ambayo tutaenda kujifunza. Hii hapa, hii tukifika kwenye application and practice, hapo ndo tutajifunza Masuala mazima ya namna gani unaweza ukaenda kuipata hiyo entry, lakini sasa hivi nakufundisha namna jinsi entry inavyoonekana kwa macho, inavyoonekana. Kwa hiyo usiniulize, "Oh, entry umeipataje hii?" Ah,
Ndio.
wewe angalia tu kwamba jinsi entry zinavyoonekana sasa hivi, ila namna tutakavyoenda kuzipata hizi entry ziko namna karibu nane. Tunazo types, four types za, I mean, eight types, yani approach nane za kuapproach entry yoyote ile tutakazojifunza.
Ndio, Ndio.
So tunaona market ilifanya shift hapa, transition, tukaanza formation ndani, lakini market ikatest hii juu, lakini baadaye ikafanya break hapa juu tena, break of structure, na ikaacha inside formation hii hapo. Actually hii hapa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni FIF. Kwa nini? Kwa sababu tulipata hii formation hapa na ndani yake kulikuwa na kiformation hichi hapa.
Ndiyo,
Kwa hiyo hicho ndo tumekimark kama entry na tukaweza kupata hiyo move yote hiyo iliyoenda juu hapo, yote hiyo mpaka huko juu,
Ndio.
Almost 100 pips kabisa tuliweza kucollect hapa. Yeah, so hizo ni baadhi ya entry ambazo tume trade leo wiki hii, ikiwemo pia na ilikuwa ni hata gold pia tumeweza kutrade entry moja hivi kwenye hii hapa. Hii hapa entry ilikuwa ni very simple actually, so unaona iliweza kufanya break hapo chini, ukaweza kupata hii hapa entry hapo ya formation, na ndipo market ilikuja kuchukua almost a sniper kabisa, na tukaweza kupata hii move yote hapa ambayo ilikuwa na pips mchele, pips mchele kabisa nyingi za kutosha mpaka huko chini.
Ndio. Mkuu,
Naam.
Na nipe example na kwenye outside formation.
Outside formation.
Ndio.
Tuone kama tutapata hapa.
Ndio.
Mara nyingi zinakuwaga ni chache sana eh? Kwa maana ya kwamba hata hii hapa ni outside formation, unaiona vizuri.
Ndio, hiyo Hiyo nimeiona kabisa.
Hii ni break of structure and then baadaye ikatengeneza kiformation nje, hicho hapo unaweza ukakitumia kama entry ikaenda. Pia kuna mfano mmoja hivi nafikiri itakuwa kwenye GJs, kwenye GJs ya niliona jioni jioni tu. Unaona haka hapa, hii ni break of structure na imetupa inside formation hapo, lakini imetengeneza haka ka formation nje haka hapa
Ndio.
nje ya ile structure yetu. Kwa hiyo kale pale ukikamark ndo tunapata hii entry hapa.
Ndio mkuu wangu.
Yeah. Unaona eh? Hata hii pia ni outside formation, ilikuwa tested kidogo, lakini market ikaenda kuivunja. Yeah, sio wakati wote market ita respect, lakini inabidi uwe makini katika kuziangalia hizi vitu. Kwa hiyo hizo ndio baadhi za mifano ambayo yana base kwenye formation.
Ndio.
Sasa basi takupa ki small assignment wewe utaenda kufanya, utaangalia kama utafanya, kama utaweza.
Ndio.
Haya, mi nataka tu mifano 10 Ambayo yoyote utaiweka kwenye PDF moja, yaani screenshot 10 unaiweka kwenye PDF moja, kama mimi nilivyoweka hizi ziko kwenye PDF moja. Umeona eh?
Ndiyo.
Ehe, utanionyesha tu formation za aina yoyote tutakayoiona, kama ni utaona inside formation tu, kama ni outside formation tu, FIF, una screenshot unaweka pembeni and then utazibind zote pamoja, mambo yanakuwa And then tutakuwa na review, kama kutakuwa na makosa tutasahihisha.
Ndiyo.
Basi tunakuwa tumeishia hapo.
Ndiyo mkuu.